Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 31 hadi ya 33 na sura ya 11 aya ya kwanza. Ndugu, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Msiwakoseshe Wayahudi wala Wayunani wala kanisa la Mungu. Vilevile kama mimi niwapendezavyo watu wote katika mambo yote, nisitake faida yangu mwenyewe, ila faida yao walio wengi, wapate kuokolewa. Nifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha Jumapili ya sita ya mwaka B wa kanisa katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Tumesikia somo hilo la pili la Jumapili hii na tunapenda kutafakari kidogo kupitia neno hili. Neno linaloongoza tafakari yetu ni neno hili la mwisho analolisema Paulo: nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo. Kumfuata Kristo ni kupokea mafundisho yake, maisha yake, tabia na taratibu zake Kristo. Kuitwa Mkristo au kuwa Mkristo ni kuyapenda yale anayoyapenda au yanayompendeza Kristo, kama vile amri za Mungu, neno la Mungu, sala, upendo, huruma na amani. Kuwa Mkristo ni kuchukia yale yote yanayomchukiza Kristo, kama vile dhambi, kiburi, majigambo, matusi, ubinafsi, ujuaji na utovu wa nidhamu. Basi kumfuata Kristo ni kujivika tabia zake Kristo za huruma, upendo, upole, utii na unyenyekevu. Kumbe kumfuata Kristo ni kutafuta sifa na utukufu wa Mungu na si sifa na utukufu binafsi. Kumfuata Kristo basi ni kulishinda tumbo na kuushinda ulimi. Ndiyo maana Paulo katika somo hili anatuambia, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kumfuata Kristo ni kushinda ulimi, yaani kuwa tayari kuongea yale tu yanayompendeza Mungu, yanayowavuta watu kwa Mwenyezi Mungu, yasiyowakwaza wengine. Ndiyo maana Paulo anatuambia msiwe vikwazo kwa Wayahudi wala Wayunani wala kwa kanisa la Mungu. Paulo yeye mwenyewe anajionesha na kujieleza kuwa mfano wa kuigwa wa mfuasi mwema, mkamilifu na mwaminifu wa Kristo. Hivyo anatualika sisi sote kufuata mfano wake akisema, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, yaani katika ukamilifu wote. Hivyo ndugu zangu, kwa kujitahidi kumfuata Kristo kiaminifu na kwa ukamilifu, kwa kujivika upendo wake, upole na huruma, kwa kuyapenda yale yanayompendeza na kwa kuyachukia yote yanayomchukiza Kristo, kwa kujitahidi tusiwe vikwazo kwa wengine, tutawavuta watu wengi kwa Kristo, na hata wale waliokwisha kuvutika kwa Kristo tutawasaidia kukua kiroho na kimwili. Hivyo tuungane na kauli mbiu ya Paulo anayetuambia leo, nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi tujitahidi kumfuata Kristo katika utimilifu wake. Msifu Yesu Kristo.